Ndugu zangu waandishi wa habari, wana CCM wenzangu pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Simiyu, kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Simiyu tuna jumla ya majimbo 8 na jumla ya wana CCM walioomba ridhaa ya kuteuliwa na chama chao kuomba kwa kuwakilisha wananchi kwa majimbo hayo jumla 8, tunao makada wa Chama cha Mapinduzi 101. Na hapa naomba nitaje kwa majimbo. Kati hawa 101, hawa wana CCM makada wetu wa chama walioomba ridhaa ya uwakilishi wa wananchi kwenye hayo majimbo 8, wa kike kwa maana ya kina mama wako jumla 12 na akina baba kwa maana ya wanaume wako 89. Jimbo la Bariadi mjini wanaume wako 6 na wanawake wako 2, kwa jumla ya makada wa chama wanakuwa 8. Jimbo la Bariadi vijijini tuna wanaume 12 na tuna wanawake 2. Jumla yao makada wote walioomba nafasi ya uongozi kwa nafasi ya ubunge kwa Bariadi vijijini wako 14. Na jimbo la Busega, jimbo hili tunalo jumla ya makada 19, 18 wakiwa wanaume na moja akiwa mwanamke. Jimbo la Itilima tunao jumla ya makada 8, 7 wakiwa wanaume na moja akiwa ni mwanamke. Na jimbo la Maswa Mashariki tunao wanaume 7, mwanamke 1, na jumla ya waliochukua na kurejesha fomu ni 8. Lakini kwa jimbo la Maswa Mashariki hili hapa naomba nizungumze, waliochukua wote fomu wako 9, mmoja hajarejesha ambaye ni mwanaume. Na jimbo la Maswa Magharibi lina jumla ya makada 16 waliochukua fomu, 15 wakiwa wanaume na mmoja akiwa mwanamama. Jimbo la Meatu, jumla wamechukua wana CCM 13, 11 wakiwa ni wanaume na wawili wakiwa ni wanawake. Na jimbo la mwisho ni jimbo la Kisesa. Jimbo la Kisesa jumla ya makada 14 wameomba ridhaa ndani ya Chama cha Mapinduzi, 12 wakiwa wanaume na wawili wakiwa ni wanawake. Kuwepo na taarifa huko mbalimbali zinasambaa ya kwamba jimbo letu la Kisesa ni mtu mmoja akachukua fomu. Rahasha. Kama nilivyosema, jumla ya makada wetu wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wetu 14 wameomba ridhaa kwenye chama chao kwa ajili ya kuomba nafasi ya uongozi ya kuwatumikia wananchi wa jimbo hili la Kisesa, wanachama 14. Ndugu zangu, hii ni hatua ya awali. Hii ni taarifa ya awali ndani ya chama chetu kwa mkoa wetu wa Simiyu. Tunafahamu sasa mchakato wa kwanza ambao ulianza ndani ya chama chetu wa kutangaza nafasi kuwa wazi, na hii ikiwa nafasi ya pili ya kuwaomba na kuwatangazia wana CCM wote mkoa wa Simiyu kwa yule mwenye sifa za kuomba uongozi ndani ya chama chetu, sasa imefikia tamati jana tarehe 2 ya mwezi wa 7. Na hatua sasa zinazofuata ni vikao vyetu vya uchujaji na mapendekezo, kwa maana kuanzia ngazi ya kata kwa nafasi ya udiwani na kuanzia ngazi za wilaya kwa maana nafasi sasa za ubunge. Ndugu zangu, kwa kipindi hiki sasa tutakuwa tunapeana taarifa kila wakati wa kuona ni hatua gani sasa tumefikia ndani ya chama chetu, na baada ya hapo mchakato wetu kila nafasi tutapitia tutajulisha wana CCM wenzetu na wananchi wetu wa mkoa huu wa Simiyu. Ndugu zangu, naomba niwatoe wasiwasi. Mwaka huu chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa maana ngazi ya mkoa wetu wa Simiyu, tumejipanga kamilifu kuhakikisha kwamba chama chetu kinaenda kushinda nafasi zote za ubunge kwa maana majimbo yote 8 na kata zote 133 zinabaki kuwa nafasi ya Chama Cha Mapinduzi, CCM oyee! Zoezi letu tulianza na ratiba ya uchukuaji wa fomu za ndani ya chama kwa nafasi za udiwani wa kata na udiwani wa viti maalum, lakini pia tulikuwa nafasi za ubunge wa majimbo na ubunge wa viti maalum. Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Simiyu na wana CCM wenzangu wa mkoa wa Simiyu, jumla ya wana CCM wapatao 1024 wamechukua nafasi za kuomba ridhaa kwa Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi za udiwani. Kati ya hao 1024, madiwani wa ngazi za kata wako 840, kwa maana ya 748 wakiwa wanaume na 92 wakiwa ni akina mama. Lakini kwenye idadi ya viti maalum tunao akina mama jumla ya 184 waliochukua nafasi ya kuomba nafasi ya udiwani kwa nafasi ya viti maalum, ndio wanafanya idadi ya jumla ya kuwa na madiwani wote 1024.